Usisahau kulike, kubonyeza alama ya subscribe na alama ya kengele. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wabihi nasta'inu ala umuri dunia wa din. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kiongozi wetu wa umma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nawaletea mkimbiliwa namba 6. Mkimbiliwa namba 6 ambayo tutazungumzia leo juu ya watu wenye matatizo ya pumu sugu, ile pumu sugu kabisa na kubana kwa mbavu. Unabanwa mbavu, basi utatumia mkimbiliwa katika maelekezo ambayo nitakayokupa. Lakini utachokifanya ni nini? Utaenda kwenye mkimbiliwa, magome yale ya mkimbiliwa, utaenda kubandua yale magome ya mkimbiliwa. Kuna haya ya nje magumu magumu, unaachana nayo, unachukua ya ndani yake laini. Ukishachukua magome ya mkimbiliwa ama magome ya mwembe, kisha baada ya hapo utaenda nayo nyumbani, utayaweka kwenye kinu yale magome, utayatwanga vizuri kabisa. Baada ya kuyatwanga yale magome, ukishayatwanga tayari yalainike, kisha utachukua na majani ya mpera. Kwa hiyo magome ya mkimbiliwa na majani ya mpera utachukua vile vyote, kisha baada ya hapo utachanganya kwa pamoja. Ukishachanganya majani ya mpera pamoja na yale magome ya mkimbiliwa, kisha baada ya hapo utachukua zamda ya chenga. Zamda ya chenga, ukishachukua zamda ya chenga utachukua na alminti kijiko kidogo kile cha chai. Kisha baada ya hapo utavichukua vyote vile utavitwanga kwa pamoja. Ukishavitwanga kwa pamoja vile vyote tayari, kisha baada ya hapo utaweka kwenye sufuria, utachemsha vizuri, utaweka maji lita 1, utayaacha yachemke kwa muda takribani kama dakika 15. Ukishaacha yakachemka kwa muda wa dakika 15 vizuri kabisa, kisha baada ya hapo, maana yake itahitajika uichemshe mpaka yale maji yote, yani maana yake hakikisha moto uwe mkali mpaka yale maji lita 1 yapungue, yabaki nusu lita. Ile dawa ichemke mpaka maji yale lita 1 yapungue, yabaki nusu lita. Kisha baada ya hapo utachukua ile nusu, utachuja yale maji vizuri. Kisha baada ya hapo changanya na asali lita 1. Utachanganya na asali lita 1. Kisha ukishachanganya na asali tayari, utaweka tena kwenye sufuria, utarudisha tena jikoni ichemke kwa moto wa mbali sana, usiwe moto mkali sana, moto wa mbali sana ichemke. Utaiweka pale jikoni kwa muda wa dakika takribani 5. Baada ya kuiweka kwa dakika 5, kisha utaipua, utaihifadhi katika chombo. Hapo sasa itakuwa tayari kwa matumizi kwa mtu ambaye mwenye kusumbuliwa na pumu ama mbavu zinabana, itakuwa tayari kwa mtu huyo kwa ajili ya kuanza kutumia. Sasa je, anatumiaje matumizi yake? Hapa ndio kidogo unitegee sikio ili tupeane faida. Matumizi yake, mtoto wa miaka 5 atumie kile kizibo, atumie kwenye milimita 5. Mtoto wa miaka 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 na kuendelea hapo, isipokuwa kuanzia 18 kwenda mbele. Kwa hiyo huyu atatumia ujazo wa milimita 5. Hawa watoto watatumia ujazo wa milimita 5. Lakini mkubwa sasa miaka 18 kwenda mbele, yeye atatumia ujazo wa milimita 10, atakuwa anatumia kunywa. Huyu wa milimita 5 atatumia kunywa kwa siku mara mbili. Huyu kwa siku mara mbili wa milimita 5. Lakini huyu mwenye ujazo wa milimita 10 atatumia yeye kutwa mara tatu. Ujazo wa milimita 10 atatumia kutwa mara tatu. Maana yake asubuhi, mchana, jioni. Asubuhi, mchana, jioni. Asubuhi, mchana, jioni, atatumia hivyo mpaka itakapomalizika. Iko hivyo. Kwa huyu mtoto ambaye yeye anatumia ujazo wa milimita 5, yeye atatumia na yeye kidogo kidogo, yeye anahitajika atumie kwa muda wa siku 14 tu kwa mtoto, lakini mtu mzima utatumia mpaka iishe ile dawa. Lakini vile vile haujaelewa chochote zidi ya haya, nitafute kwenye simu namba ili niweze kukuelekeza. Namba zangu ziko katika klipu za aina mbalimbali, namba zangu zipo. Nicheki kwenye namba yangu, niulize, shekhe, sijaelewa vizuri, naomba unisaidie, mimi nitakusaidia. Mtu yoyote anayesumbuliwa na tatizo la pumu, mbavu kubana, pumu sugu, mbavu kubana, tumia mchanganyo huu niliyokwambia, utakusaidia. Wabillahi taufiki. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.